BMG, PamojaDaima.
Mafunzo haya yamekusudia kuhamasisha matumizi bora ya fursa na rasilimali zinazopatikana au zinazojitokeza katika eneo letu. Na kupitia mafunzo haya tutaweza kukusanya takwimu na kufahamu changamoto zinazowakabili wanawake kwa kutumia wanawake wa Mwanza. Lakini tunaamini changamoto zitakazotajwa Mwanza hazitofautiani sana na changamoto zitakazotajwa maeneo mengine ya Tanzania. Kupitia mafunzo, pamoja na kwamba kuna hamasa, vile vile inajenga uwezo wa wanawake kujishughulisha na kupata mitandao ya kibiashara, vile vile kujiunga na mifuko ya hifadhi ya jamii ili wanapotetereka kijamii, akichangia kwenye NSSF, pindi anapotetereka katika ujasiriamali wake au katika biashara yake, anaenda kuchukua michango yake, anapata mtaji mpya wa kuanza kufanya biashara ile aliyokuwa anaifanya. Kwa hiyo tunaona kwamba mifuko ya hifadhi ya jamii bado haijatumika sawasawa kwa ajili ya kusaidia wanawake wajasiriamali.
Ndugu washiriki, niseme tu kwamba wanawake wamewezeshwa kwa kiwango kikubwa, na serikali hii ya awamu ya tano inamtambua mwanamke na kina mama na watoto kwa kiwango cha juu, na katika sera, katika sheria na katika miongozo imeweka maelekezo hayo ili wakina mama hawa waweze kupata mitaji na waweze kufanya biashara yao kwa urahisi. Kwa mfano, kwa mkoa wa Mwanza kwa mwaka huu wa fedha ulioisha unaoendelea 2019, kwa kota mbili tumeshatoa takriban bilioni 1.1 kwa ajili ya kina mama na vikundi vyao vya kina mama. Wanawake oye! Kwa hiyo utaona kwamba hizi fedha ni nyingi. Kwa mfano jiji la Mwanza tu lenyewe wametoa bilioni 301, milioni 301 kwa ajili ya kukopesha vikundi vya kina mama. Kwa hiyo utaona ni kwa jinsi gani tunatambua mchango wa kina mama katika maendeleo ya taifa. Lakini pia tunao vikundi mbalimbali ambavyo tumeunda. Tunao vikundi mbalimbali ambavyo tumeunda kwa ajili ya kina mama. Na katika mkoa wa Mwanza tuna vikundi zaidi ya 780. Unaona, kwa ajili ya kina mama, ambapo hivi sasa katika vikundi vinawezeshwa. Na kwa kupitia sheria yetu ya makusanyo ya halmashauri tumesema 4% zinazokusanya katika own resource, yani vyanzo vile vya ndani vya halmashauri, zitumike kwa ajili ya vikundi vya kina mama na wanawake. 4% pia zingine za mapato yanayokusanywa zitumike kwa ajili ya vijana, na 2% zitumike kwa ajili ya walemavu. Kwa hiyo utaona ni jinsi gani ambavyo sera hii ya kuwawezesha kina mama inatiliwa mkazo.
Wizara inatumia mafunzo ya leo na kesho kuangalia ni changamoto gani zinawakwamisha wanawake hasa katika kunufaika na kinga na dhamana zinazotokana na mifuko ya hifadhi ya jamii, ambapo changamoto kubwa imeonekana mifuko ya hifadhi ya jamii haijawanufaisha wanawake kama kinga na dhamana, na hasa pale wanapokwenda kukopa kama kikundi, na mara nyingi tumeona wakitoka kukopa wanasambaratika, na wanawake wachache wanaobaki wanachukua dhamana ambayo inaenda kuumiza familia zao.
Sasa hivi tunazungumza changamoto, lakini kikubwa ni kwamba watu wengi, hasa vikundi vya kina mama au wanawake, vile vikundi vya kiuchumi, swala halisi la mifuko ya hifadhi ya jamii lilikuwa halieleweki. Kupitia hizi elimu zinazotoka sasa, tunaamini wanawake wengi watakuwa katika hali ya kufahamu, na wakishafahamu, tunaamini kwamba watajiunga kwa kuwa watakuwa wameshajua manufaa yake, lakini pia watakuwa wameshajua kwamba inaweza ikawasaidia hata kutatua changamoto zao za kimitaji, lakini na kimahitaji ya kawaida ya familia zao na katika kuchangia uchumi wa taifa kwa ujumla.
Nia yetu ni kutaka kuona kwamba wenzetu wa NSSF wanawezesha wanawake na wanabeba dhamana ya wanawake hata kuweza kukopa kupitia michango yake iliyoko kwenye mfuko wa hifadhi ya jamii.
Ninaomba kina mama wajitokeze kwa wingi, waweze kuunda vikundi, waweze kufanya biashara wanayoiweza. Tuna imani kabisa watakapokuwa wameunganika watafanya mambo mazuri, na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iko tayari hata kuwatafutia masoko.
Naitwa Esther Masawe, ni mwakilishi wa kikundi cha watengeneza yogurt walio chini ya shirika la Action for Democracy and Local Governance.
Changamoto kubwa inayotukumba wazalishaji wa yogurt hasa ni mamlaka za serikali kusaidia shughuli hiyo ili iweze kufikia walengwa. Kwa mfano, tunazalisha ndio kwa quality ya juu, lakini kwa sababu TFDA bado hawajatupa kibali, inaonekana biashara kama illegal. Kwa hiyo ni ngumu sana kufikia customers wengi kwa sababu lazima tupate kibali cha TFDA, na TFDA wao mahitaji yao ni makubwa kuliko mtaji tulionao. Kwa hiyo inakuwa ngumu kwetu kupata hicho kibali. Labda wangepunguza masharti kidogo ili tukaendelea na biashara huku tunaenda kujipanga kufikia vile vigezo wanavyovitaka.
BMG, pamoja daima.